Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, thanks God mpenzi mtazamaji, tunashukuru Mungu kwa kuweza kukutana tena katika siku nyingine hii hapa nzuri ya Ijumaa. Wazungu wanaitaga Friday, ila sisi tunaita Ijumaa hii hapa mpenzi mtazamaji bwana, Afrika Mashariki pamoja na Kati, ni wakaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu katika nafasi yetu hii hapa nzuri ya Damka na Magazeti. Kumbuka leo ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2017 mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nianze kukusogezea vichwa vya habari ambayo nimekusanyia, vichwa vya magazeti vya habari ambavyo nimekukusanyia kwa siku hii hapa ya leo. Naanza na gazeti la Mwananchi hili hapa, wanakuambia Lissu yupo tayari kutaja waliomshambulia. Alafu nakwambia ubinafsi chanzo cha kuhama vyama. Alafu pia nakwambia Mugabe aondoka na utajiri wake. Pia nakwambia Dr. Slaa ashangaa kuteuliwa, akubali. Pia nakwambia Kinana Nape waunganisha nguvu tena. Meli ya Kichina yaifungua macho serikali. Hapo pia nakwambia Dr. Shika apokelewa na wanakahama. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Nikiligeuza kwa nyuma katika habari za michezo na burudani tunakutana nakwambia Omogi azipigia hesabu mashine tatu Simba. Alafu pia nakwambia Kafu ya ukoa Taifa Stars. Hili ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakwambia Lissu fiti kuanza kujifua wiki ijayo. Alafu nakwambia Magufuli amteua balozi Dr. Slaa wa Chadema. Alafu pia anakuambia Dr. Shika aitwa mnada nyumba za Lugumi. Alafu pia anakuambia mkewe Kafulila amponda mumewe. Hii ni issue baada ya Kafulila kuhama chama cha Chadema. Kama ulikuwa hujui mpenzi mtazamaji, Kafulila mke wake pia ni mbunge wa Chadema pale. Sasa wanakuambia amemponda mume wake kuhama katika chama hicho hapo na kwenda chama kingine. Na kamata gazeti hili hapa la Nipashe katika upande wake wa michezo wanakuambia Yanga Prison subirini kichapo. Alafu wanakuambia St George for St George go zamtaka Mavungo. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nakamata gazeti la Mtanzania wanakuambia mke wa Kafulila amshangaa mumewe. Kauli ya Dr. Slaa baada ya kuteuliwa ubalozi. Pia anakuambia Mugabe nitafia Zimbabwe. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Nikigeuza kwa upande wake wa nyuma nakwambia Tambwe apangua kikosi Yanga. Afu katika habari za burudani nakwambia msimu wa Fiesta kuhitimishwa kesho. Simba Lipuli sasa kucheza Uhuru. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Na kamata gazeti la Uhuru. Uhuru wanakuambia Katambi awararua Mbowe pamoja na Lowassa, awataka waache siasa za uongo, chuki pamoja na kashfa. Pia anakuambia Dr. Slaa aula ateuliwa kuwa balozi. Majaliwa marufuku kampuni za kukodi. Pia anakuambia Mrema aitabiria kifo Chadema. Hiyo ni Uhuru mpenzi mtazamaji. Pia nikamate magazeti ya udaku hapa, nakamata gazeti la Ijumaa. Ijumaa nakwambia Lulu aibua mazito jela. Mkuu wa magereza ongea, na Ijumaa aanika ya kushangaza. Pia nakwambia siri nzito ya wapinzani kwenda CCM yafichuka. Ya hilo ni Ijumaa mpenzi mtazamaji. Nakamata gazeti jingine la Kiu. Kiu anakuambia Lulu mama yake Bongo Movie kushtakiwa. Nemki vikwazo uchumi wa viwanda. Afu ile hapo Kiu nikiligeuza kwa nyuma nakwambia Uwoya kulipwa 700,000 tu. Anajuta heshima yake kushuka, analewa kulala hoteli tu, kifo cha Ndiku cha mchanganya. Pia anakuambia sigara na madhara yake. Mashosti Lwajio vepe. Umeona bwana, hilo ni gazeti la Kiu mpenzi mtazamaji. Nikamate magazeti ya michezo hapa, naanza na gazeti hili hapa la Champion, anakuambia Yondani Simba Sport Club wamenifuata. Mo Dewji kushusha mashine mpya Simba. Pia anakuambia Mgosi Chirwa ni striker Nunda. Tambwe aondoka na mtu Yanga. Umeona, afu anakuambia kisa usajili Majimaji ya mgomea waziri. Nakamata gazeti jingine ili hapa la Mwanaspoti wanakuambia Dida na Kabunda. Dida na Kabunda watua Msimbazi, Wenger ataja mrithi wake. Jamaa lazima asaini Yanga na kuambia. Umeona bwana. Afu nikamate gazeti jingine ili hapa la Bingwa. Bingwa anakuambia Yanga sasa ni fulu kicheko. Azam kuvunja benki kwa Bwala.
Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Friday hapa, siku ya Ijumaa nzuri kabisa ya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, endelea kukaa na sisi Mkatavi TV, endelea kusubscribe channel yako hapo nzuri ya Mkatavi TV. Kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, libonyeze ile hapo neno, na kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi libonyeze mpenzi mtazamaji, na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapa nzuri ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi pamoja na habari zingine mchanganyiko mchanganyiko. Mpenzi mtazamaji, pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.